Yes, bado tunaendelea na story na hii ni Davistar Mata Media na mimi ndio ule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Story yetu ni kali kama ambavyo huwa tunaifuatilia. Jamaa ametoka mbali kama ambavyo kote kule kwetu tulikuwa tumetoka, lakini watu pia nao wamekuwa wakidondosha maoni yao hapo. Wengine wanasema bwana, maswala yamekuwa mengi, story imekuwa hivi na hivi, wengine jamaa anakohoa tu, wengine wanampa shout out jamaa, lakini tuendeni taratibu, kuna vingi vikubwa, kuna vingi vizuri vinaendelea kwenye story. Kwa hiyo changamoto zozote zitakazokuwa zinajitokeza basi inabidi tukubaliane nazo, lakini linapokuja swala la kiprofessional, mimi najua nini nafanya na najua nikupatie kitu gani wewe ili uzidi kuenjoy na uzidi kujifunza zaidi. Kwa hiyo kuwa mpole, tulia na uendelee kupata mikasa mingi zaidi na iliyokuwa bora ambayo itaweza kukufunza zaidi. Kwa hiyo bado tuko na brother hapa, na leo bwana, kuna hali ya hewa kidogo ya mvua mvua, baridi baridi kidogo.
Mm, kweli kabisa, tunajua mvua zetu huku.
Ndio. Lakini vipi wewe hali yako?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Ndio.
Maisha mengine yanaendelea kama kawaida.
Sawa sawa. Lakini ningependa kuwakumbusha tena kuhusiana na swala la group la WhatsApp kwamba tumesitisha zoezi la group la WhatsApp kwa sababu kuna watu bado wanaendelea kunifuata na kuniuliza bwana, vipi, mbona umeniremove? Wengine wanauliza, wengine naomba uni add. Kwa niliwaambia na nilisema mwanzo kwamba tumesitisha na tutatoa utaratibu mwingine ambao utakuwa ni mzuri zaidi, ambao utakuwa una malengo chanya zaidi kwa ajili yetu sote, mimi na nyie ambao mnatufuatilia kwa karibu zaidi. Kwa hiyo tuendelee kuwa hapa hapa, tutajuzana zaidi siku ambazo zinafuata za hivi karibuni. Kwa mara mwisho tuliishia pale ambapo sasa unapikwa kwa mara nyingine, umeingizwa kwenye lile pipa sasa la moto, na ukasema sasa unaungua, na bibi akakwambia kwamba hiyo ishara ya kuungua ni ishara ya kwamba sasa umepona, uko vizuri kabisa, vifungo sijui ni majini ni manini vyote vikawa vimetolewa.
Ndio kabisa.
Nini kilifuata baada ya pale?
Baada ya jaribio, maana sasa lilikuwa kama jaribio lile, kuonekana kama tayari nimepona au bado. Kwa hiyo bibi akawa ameniambia kwamba kama umeungua tayari umepona, kwa sababu hapo ushafutwa kila kitu hapo. Kwa hiyo umebaki wewe sasa kama wewe. Baada ya kutoka pale basi, na siku hiyo ndugu yangu ndo akawa amekuja sasa kwa ajili ya kuja kuniangalia naendeleaje, na ndo siku ambayo nilikuwa nimeshamaliza matibabu. Kwa hiyo baada ya kuja pale akawa ameongea na yule bibi, vingi wakawa wameongea. Baada ya hapo yule bibi akawa kuna dawa ambayo alitaka anichanje kwa ajili ya usalama wangu. Kwa hiyo akawa amenichanja ni chale ya katikati ya kifua, na moja akawa amenichanja kwenye mapaja, unaona. Baada ya hapo basi tukachukuana na ndugu yangu tukawa tumerudi sasa mjini.
Ndio.
Kwa baada ya kurudi mjini ndo maisha mengine yakawa yanaendelea sasa huko, kwa kuwa nilikuwa nakaa kwake na yeye alikuwa ni mtu wa biashara.
Ndio.
Kwa alikuwa ni mtu wa kutoka, mimi niko nyumbani sasa nikawa ni mtu wa kubaki nyumbani tu, unaona. Baada ya muda kidogo akawa anaanza sasa kunipitisha kwenye biashara zake, alikuwa na maduka yake na biashara nyingine nyingine. Kwa akawa kiasi fulani kama anakuwa ananishirikisha kwenye vile vitu, maana alikuwa sasa ndo rafiki yake, mimi nikawa kama rafiki yake sasa wa pekee ambaye naishi naye, unaona, tukawa tunashauriana vitu. Kwa hiyo baadhi ya vitu akawa ananielekeza kuhusu masuala ya biashara. Kwa kuwa mimi masuala ya biashara sikufanikiwa kabisa kupita, japo nilikuwa na pesa, lakini sikufanikiwa kupita katika masuala ya biashara. Kwa hiyo baadaye nilikuja nikakaa naye kuhusu masuala ya biashara, akawa ameniambia bana, ngoja tutengeneze mazingira ili tuyaweke sawa, kama itawezekana na wewe uanze kufanya biashara. Nikamwambia basi sawa kaka. Kwa hiyo tuliendelea na maisha yale nikiwa nakaa kwake sasa.
Ndio.
Unaona. Lakini ilikuwa inaniumiza sana ndugu mtangazaji, kwa sababu ilifikia kipindi kwamba hela matumizi mimi mpaka nimuombe jamaa, unaona, au kama akiwa anatoka ananiachia pesa. Kwa hiyo ile kitu ilikuwa inaniumiza sana.
Ikiwa tayari wewe ushazoea kushika hela kwa bosi.
Kwa hiyo sasa nikaona swala hili inabidi kwanza nijifikirie alafu nilifanyie kazi. Maisha mengine yaliendelea, na siku moja nilikaa naye na nikamwambia kwamba bana, kweli mimi nataka nifanye biashara, lakini na najua uwezo wa kuniwezesha wewe unao, lakini itakuwaje na mimi sina uzoefu na sina utaalamu huo.
Mm. Mm. Mm.
Jamaa akawa ameniambia, bwana, usijali kuhusu hilo swala la biashara, usijali kwa kuwa mimi nipo, lakini ningependa kabla swala hili kulianza la biashara, ningependa kwanza turudi kwa yule bibi yule akakusaidie kwa ajili ya masuala haya ya biashara.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, nikamwambia niko tayari kwa kuwa na mimi mwenyewe nataka niwe level yako kama wewe ulipo hapo, kwa sababu jamaa alikuwa na pesa sana, unaona. Nikamwambia basi sawa. Akaniambia basi sawa, tutapanga siku ambayo tutaenda, lakini kuhusu swala la wewe biashara usijali. Kwa hiyo tukawa tumeongea na tukawa tumekubaliana. Ilipita kama wiki, jamaa akawa tukawa tumefunga sasa safari kurudi tena kule kwa yule bibi, unaona. Baada ya kurudi kwa yule bibi, kufika bibi kama kawaida yake alitupokea, unaona.
Yaani sasa hivi ukawa sasa umeamua tena kurudi tena kwa mara nyingine. Hii inakuwa ni mara ya tatu. Tukianzia kule migodini mpaka kwa yule mzee wa nyoka na kwa bibi tena.
Ni mara ya tatu, ndio ni mara ya tatu.
Mara zote mbili hizo hukujifunza, hukuona kwamba labda, yani hukukaa mara mbili kufikiria kwamba mara ya kwanza ilitokea hivi, mara ya pili ndio ile yakatokea matatizo kama hayo ambayo pia yalikulazimu kufanya vitu vya ajabu kwa huyo bibi na vitu vya kutisha sana, lakini bado hukujali hilo, ukaamua uende tena. Kipi kilikusukuma hasa?
Kilicho nisukuma hasa ni kuona mwenzangu akiwa amefanikiwa na akiendelea kudumu katika maisha ya kuwa na pesa nyingi, unaona, na mabiashara. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinanifanya nitamani kuendelea pale nilipoishia, kwamba kikubwa zaidi ilikuwa kwanza ni mafanikio.
Bado ulikuwa na kiu?
Sikutaka nionekane ni mtu ambaye niko chini, kwa kuwa tayari nilikuwa nishatengeneza jina, unaona, na hata huyo rafiki yangu mwenyewe kanijua nikiwa na pesa, unaona.
Mm.
Kwa nilitamani niendelee kuwa pale nilipokuwa.
Mm.
Kwa hiyo ndo kikawa kimenisukuma kwamba nirudi tena kule kwa ajili ya kupata pesa tena, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumerudi kwa yule bibi na akatupokea kama kawaida.
Mm. Mm.
Lakini hiyo siku alikuwa anatupokea kidogo ilikuwa ya tofauti na kipindi kile ambacho nimeenda kwa ajili ya matibabu, maana alikuwa ni mtu mwenye furaha sana, alikuwa anacheka muda wote. Sasa kwa mawazo yangu ya haraka haraka
Mm.
nawaza au bibi labda kakumbuka yale niliyomfanyia, ndo
Mm. Amekumisi.
maana kaniona tena na furahi. Basi tukawa tumekaribishwa nikiwa na jamaa wangu, kwa sababu na jamaa alikuwa amezoeleka sana kwa yule bibi na mambo yake mengi yule bibi alikuwa akimsaidia katika masuala yake ya biashara, masuala yake ya kazi, ya mapesa.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo yule bibi alikuwa anamsaidia sana.
Mm.
Kwa hiyo kumuona tena na kuniona na mimi akawa kiasi fulani amefurahi sana, unaona.
Mm. Mm.
Baada ya kufika pale tukawa tumekaribishwa.
Mm.
Baada ya kukaribishwa tukawa tumeingia ndani.
Piga stori kadhaa kadhaa na kuniuliza vipi naendeleaje, unaona.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumeongea vingi, lakini baada ya kutoka hapo akawa amenikaribisha chumbani sasa na huyo rafiki yangu. Baada ya kuingia chumbani, rafiki yangu akawa amemwambia bana,
Mm.
huyu ana shida, kwa hiyo naomba umsikilize, unaona, na umsaidie, najua unaweza kumsaidia.
Mm.
Yule bibi
Mm.
akawa amemwambia sawa, naweza nikamsaidia kama itawezekana, tutaweka mambo sawa, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamaa yeye aliruhusiwa kutoka, kwa hiyo nikawa nimebaki na yule bibi.
Kwa mara nyingine tena.
Kwa baada ya kubaki na yule bibi mule ndani, yule bibi akawa amenipa mkono, akanambia naomba mkono wako.
Mm.
Nikampa mkono wa kulia, lakini akaniambia hapana, sio wa kulia, nipe wa kushoto. Kwa hiyo nikawa nimempa mkono wa kushoto.
Ikiwa inamaanisha nini hiyo? Ni salamu ama ni tayari mambo yameanza sasa?
Yani sikujua, maana baada ya kumpa mkono wangu wa kushoto akawa ameinama, unaona.
Mm. Mm.
Ameinama pale akawa anaongea vitu vyake, baadaye akawa ameniachia na akataka mkono wa kulia pia. Nikawa nimempa mkono wa kulia akafanya vile vile, unaona.
Mm. Mm.
Baada ya hapo basi bibi akaniambia, wewe unaonekana unataka utajiri na unataka pesa.
Mm.
Nikamwambia kweli, lakini utajiri ambao nautaka mimi nataka nifanye biashara.
Mm.
Akaniambia ndio, najua, na unatamani kuwa hivyo kwa sababu ya mwenzako jinsi pale alipo. Nikamwambia ndio. Akaniambia basi sawa, naweza nikakusaidia, lakini masharti yako wewe yatakuwa tofauti na ya mwenzio, ya kwako wewe yatakuwa magumu sana, unaona.
Mm. Mm.
Nikasema tena magumu,
Mm.
itakuwa magumu kuzidi yale. Sasa nikiwa najiuliza sasa kwamba yatakuwa magumu kuzidi yale niliyoyapitia. Nikasema bana sawa. Akaniambia basi sawa. Baada ya hapo akaniambia naomba uniache kwanza, yani kwamba nitoke nimwache yeye, unaona.
Mm. Mm.
Basi nikawa nimetoka nje. Baada ya kutoka nje sasa, rafiki yangu sasa akawa yuko nje, yeye yuko busy na mambo yake pale nje.
Mm.
Baada ya kutoka nikawa nimemwambia rafiki yangu, bana, bibi ananiambia kutakuwa na masharti magumu sana, sijajua ni masharti gani. Akaniambia inabidi uvumilie,
Mm.
kwa kuwa unahitaji kuwa hapa nilipo, inabidi uvumilie, na wewe mengi ushayapitia, kwa kwako wewe yatakuwa ya kawaida tu.
Mm.
Nikamwambia basi sawa, ngoja tuangalie, unaona.
Mm.
Sasa tukiwa tuna stori zetu za kawaida pale, kuangalia kwa bibi pale, nikaona moshi ulikuwa mwingi sana.
Mm.
Sasa ikafikia hatua mpaka nikamuuliza rafiki yangu, vipi huu moshi, sio ikawa nyumba inaungua? Akaniambia hamna, hapo yeye anaongea na mizimu. Nikamwambia basi sawa.
Yaani bibi akiwa yupo humu ndani ndo mnaona ile sehemu panatoka moshi.
Ule moshi ulikuwa, maana moshi ulikuwa moshi mwingi sana, yani kama nyumba inaungua, ni nyumba ya nyasi.
Na nyumba hiyo ilikuwa ya manyasi. Lakini humu ndani kuna moshi wa ajabu.
Moshi ambao ulikuwa moshi mkubwa sana ambao ulikuwa na nyumba haiungui.
Na nyumba haiungui. Akiwa humu ndani yupo nani na nani?
Alikuwa bibi tu peke yake, unaona, kwenye hicho chumba sasa.
Mm. Mm.
Na mbaya zaidi kwamba madirisha yalikuwa yamefungwa na mlango ulikuwa umefungwa. Baada ya kutoka mimi nikawa nimeufunga ule mlango. Kwa hiyo ule moshi ifikia hatua kwamba ukawa unapita kwenye zile nyasi zile. Unaona. Kwa kuwa yeye rafiki yangu ni mzoefu pale, akawa ameniambia bwana anaongea na mizimu hapo. Nikamwambia basi sawa.
Mm.
Kwa hiyo maisha tukiwa pale sasa,
Mm.
ghafla yule bibi akawa ametoka, unaona.
Mm.
Baada ya kutoka yule bibi akawa ameniita. Kwa hiyo nikarudi sasa tena ndani. Kurudi ndani na ule moshi sasa, na moshi ulikuwa mkubwa.
Mm.
Basi taratibu mpaka kwa yule bibi. Kufika pale Akawa amenifunika shuka, unaona, akanifunika lile shuka, ilikuwa ni shuka jeusi, akanifunika.
Mm.
Akaanza kuongea sasa na mimi. Akanambia unataka pesa,
Mm.
lakini kupitia biashara kuna vipo vitu ambavyo inatakiwa ufanye, unaona.
Mm.
La kwanza inatakiwa wewe ukazikwe. Nikasema Mungu wangu tena, ndio
Kabla tujafika huko kwanza, bibi amekuuliza unataka pesa kupitia biashara.
ndio ndio
Kwa ukaamua safari hii uende tofauti na njia zote za nyuma za mwanzo ambazo ulipita.
ndio, kwa kuwa yani, kwa sababu niliona pengine nikifanya biashara pesa zangu, pesa zitadumu zaidi kuliko njia ile niliyokuwa nimetumia.
Kwa sababu zipi?
Ile njia ya kwanza ilikuwa ni mimi tu kutaka pesa, yani bila kufanyia kitu chochote, kwa nipate pesa tu, yani pesa tu hiyo inaingia
Mm. Inaingia bila kuwa kuna kitega uchumi chochote.
chochote, yani kwamba hiyo inaingia tu, mimi kazi yangu ni kuitumia, hiyo inaingia
Lakini mwanzo ulikuwa huruhusiwi pia kufanya biashara.
ndio.
Ah, okay. Na huyo bibi alikuwa na uwezo za kukupa hizo za biashara na kukupa zingine kama zile za kuwa za kawaida, yani unafanya machaguo, ama bibi huyo ni mtaalamu kwa ajili ya mambo ya biashara tu.
Sikujua kwa kuwa mimi nienda na swala moja la swala la biashara, lakini swala hili lingine la kutoa tu pesa bila kufanya chochote, kwa hilo sikujua, lakini kwa uwezo wake ule nafikiri uwezo huo anao, alikuwa yuko vizuri sana huyo bibi
Mm. Bibi alikuwa noma sana. Na wazo hilo ulilipata baada ya kuona rafiki yako anafanya mabiashara mengi.
ya ndio, na nikaamua na yeye nimshirikishe kuhusu hilo, na akawa amekubali na kuamua kunisaidia kuhusu swala hilo.
Mm. Kwa kipindi chote hicho shetani bado alikuwa amekung'ang'ania tu.
Bado kanishikilia, unaona.
Na wewe ulikuwa unamkumbatia haswa.
Na ujana nao ulikuwa moto moto, sasa bila pesa tena da na nishazoea, kwa hiyo bado ulikuwa mtihani kwangu, kwa hiyo ikanibidi sasa nifanye hivyo tena, unaona,
Ndio. Kwa bibi ndo akakwambia inabidi uzikwe.
inabidi nikazikwe.
Mhm.
Sasa nakumbuka swala la kuzikwa, hata kule nilipoenda kwa mtaalamu yule wa pili, ni swala ambalo lilinisumbua kidogo, kwa sababu kuzikwa ilikuwa mtihani
Mm. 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 Ni uzikwe ukiwa hai.
ndio. Lakini sasa swala la huyu bibi lilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu
Mm.
yeye alikuwa anataka nizikwe, yani nikazikwe na watu, kwamba yani nionekane nimekufa kabisa, nikazikwe ni msiba kabisa,
Yaani msiba kabisa. Yaani sasa hiyo unakufa hapo kwa huyo bibi au kule kwenye jamii yako kule mtaani kwako ambako unaishi wanajua kabisa umekufa, ama ni pale tu kwenye dawa? Hebu iweke wazi, iko imekaa kaa vipi?
Yani ni hivi kwamba kuna vitu ambavyo nitapewa, sawa.
Mm. Mm.
Baada ya kupewa mimi nitatakiwa nirudi kule, alafu utokee kama msiba, umeelewa?
Mm.
Yani utokee kama msiba. Baada ya hapo mimi nitatakiwa tena, baada ya huo msiba mimi nitatakiwa tena nirudi kwa yule bibi.
Mm. Ikiwa wewe hujafa lakini watu wanajua umekufa.
Sijafa ya, unaona. Kwa hiyo itabidi tena nirudi kwa bibi, umeona.
Mm.
Hilo ni sharti, inabidi sasa nirudi kwa bibi kwa ajili sasa ya kwenda kupewa vitu kwa ajili ya biashara. Yaani ni kama mtihani ambao nilikuwa napewa nione kama nitauweza, umeona. Kwa hiyo bibi kuna vitu ambavyo akawa amefanya pale na nikawa nimepewa sasa hivyo vitu, unaona. Ni vitu ambavyo kuna kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa, mfano wanasema ilizi, ni mfano wa ilizi, na ile ilizi ilitakiwa mimi nikaiweke kwenye mto wangu, ni yani mto ule wa kulalia,
Mto. Ah, okay.
nikauweke alafu niulalie ule, unaona. Ndani ya siku 3 mimi utakuwa umetokea kama msiba.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vya kushangaza. Mimi mwenyewe ikabidi sasa baada ya kuyaongea yale yote, ikabidi nimuulize kwamba bibi, sasa itakuwaje na mimi masuala ya biashara, kwa kuwa nitakuwa kama nimekufa, nitakuwa nimekufa na watu watakuja pale kwa ajili ya msona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo Nika nimepewa vile vitu na kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kama sindano nika nimepewa, na kuna kimfuko ni cha plastiki ambacho kilikuwa na damu pia.
Kimewekwa humu kwenye kimfuko.
Afu imefungwa ni damu.
Ni damu ya nani? Ya binadamu au mnyama?
Yani ile ni damu, yeye alivyokuwa anadai ni damu ya mnyama ambayo mnyama ni adimu sana kuonekana kwa watu, unaona. Kwa sasa na akawa amenipa maelezo pale, kwa hiyo ikabidi ni bebe, unaona. Baada ya kuondoka pale na jamaa wangu tukawa tumerudi, lakini alichonisisitiza kwamba ile siri ibaki ya mimi na yeye tu, hata jamaa nisimwambie, unaona.
Hata jamaa yako asijue.
Basi sasa nikiwa kwenye gari na jamaa tunarudi, jamaa aka ameniuliza vipi bibi anasemaje? Nikamwambia safi tu, ni mambo ya kawaida ya kawaida. Kwa hiyo kakufanikishia? Nikamwambia hapana, amedai kwamba niende nirudi tena, unaona. Basi sawa, unaona. Kwa tukiwa kwenye stori za kawaida huku tunarudi, endelea na safari yetu mpaka tulipofika nyumbani. Baada ya kufika kile kitu kama nilivyopewa, kwa sababu ile sindano ilitakiwa nikaiweke chini yani chini ya godoro niichomeke, kwa hiyo iwe kama imesimama, unaona. Na ile damu ilitakiwa mimi ndani ya zile siku tatu chai ninayokunywa inatakiwa nitumie sasa, kwamba niweke kidogo siku ya kwanza,
Yaani unaweka tone la damu kwenye chai.
niweke siku ya pili na siku ya tatu niimalizie kabisa, unaona.
Na hapo kwenye sindano maanake kule kwenye makali ndipo unavolalia ama unaweka kwa nani kwa
Nakolalia kule, lakini ni kwa chini ya godoro.
ndio kwa unailalia. Kwa haikukuti yani haikuchomi.
Haiwezi kanikuta, kwa hiyo ni kwa chini. Na kile hicho sasa kiilizi ambacho kilikuwa ni kikubwa inatakiwa nikakiweke kwenye mto, unaona, ambao naulalia.
Mm. Mm.
Kwa baada ya hapo nilifika nikafanya vile vile inavyotakiwa kama kawaida, nikaweka kwenye mto ile ilizi.
Mm.
Sasa bila rafiki yangu mwenyewe kujua, kwa sababu baada ya kufika pale ikabidi atoke kidogo kwanza kaendelee na mambo yake, unaona, mimi nikabaki pale mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Kwa nikaenda nikaweka na sindano kama kawaida, na kile kimfuko ambacho kilikuwa na damu nikakihifadhi sasa vizuri, unaona.
Mm.
Basi baada ya hapo nikaendelea na mambo yangu mengine ya pale ndani, unaona. Ilipofika jioni jamaa akawa amekuja, lakini siku hiyo yeye alikuja na mwanamke, unaona. Kuja na mwanamke pale akawa amenitambulisha, bana shemeji yako huyu. Nikamwambia vipi shemeji? Basi stori za hapa na pale. Jamaa akawa ametoka kwenda kuoga na tukabaki pale sasa na yule mwanamke.
Mm.
Lakini yule mwanamke kuna vitu akaanza kunilalamikia kwamba vipi huyu jamaa au mwanamke mwingine, mbona mimi hataki kunioa na ana mwaka wa pili, tuna miaka miwili tokea tupo kwenye mahusiano, na jamaa ananipa kila kitu, kanijengea nyumba, kanipa na gari ya kutembelea, lakini swala la kunioa hataki.
Mm. Mm.
Basi
Anatoa malalamiko kwa shemeji sasa.
kwa nikamwambia basi hilo kwa kuwa umelifikisha kwangu hamna shida, mimi nitaongea naye, tutajua tufanyaje litaisha, unaona.
Mm. Mm.
Baada ya hapo wenyewe wakawa wameendelea na mambo yao, wakawa wametoka, unaona. Na siku hiyo rafiki yangu aliniambia kwamba yeye hatorudi.
Mm.
Kwa hiyo kama kawaida ilikuwa ni siku ya kwanza sasa kulalia ule mto. Kwa hiyo nikawa nimeulalia ule mto, lakini baada ya kulalia ule mto nilianza kupata ndoto ambazo zilikuwa ni za ajabu kidogo. Mara naota nimezikwa, mara naota watu Yaani nimefungwa mikono, alafu kuna mnyama ambaye kama anakula, yaani kama niseme yani kama anataka kunitafuna vile. Kwa hiyo anakuwa ananichoma choma, yani ni vitu vya ajabu ajabu sana.
Wakati hayo masharti umeanza ya kulalia hizo sindano, kuweka tone la damu kwenye chai, jamaa yako hafahamu.
Hafahamu kabisa na sikupaswa nimwambie, unaona.
Mm.
Kwa usiku ule, siku ya kwanza nilipata tabu sana na zile ndoto, maana zilikuwa ni ndoto za ajabu sana, unaona.
Mm.
Ikafikia siku ya pili kama kawaida, maisha mengine yaliendelea, na ilifikia sasa usiku kama kawaida,
Mm. Mm.
nikawa nimelalia tena. Lakini swala lile la chai ni kama kawaida, lazima nikinywa asubuhi chai, lazima ni kidogo damu ile ninywe, unaona, baki naweka, unaona.
Mm.
Kwa na hiyo siku ya pili pia niliota tena ndoto nyingi ambazo yani ni ndoto ambazo ni za kutisha sana. Mara nakimbizwa na watu ambao hawana hata vichwa, yani nakimbizwa na watu ambao hawana hata vichwa, unaona.
Mm.
Nakamatwa na vitu vya ajabu, unaona.
Mm.
Kwa hiyo ni ndoto ambazo nilikuwa za kutisha tisha sana. Kwa hiyo pia ile siku nayo iliisha, ikawa imefika siku ya tatu sasa, unaona.
Yeah. Mm.
Hiyo siku ya tatu kama kawaida, hiyo siku ya tatu ambayo nimeamkia, hiyo siku ya tatu kama kawaida tu tulipata ugeni kidogo, unaona. Jamaa walikuja matajiri wenzie pale, wafanya biashara.
Mm.
Sasa baadhi yao pale walikuwa wananifahamu, unaona. Basi katika zile story nikawa nimetokea pale, huyu si fulani,
Yaani wanakufahamu ni kwa sababu ya pesa zako ama walikuwa ni marafiki zako wa kitambo?
ehe, ya ni marafiki zangu ambao walikuwa wananifahamu kupitia pesa zangu.
Ah, okay. Wale marafiki wa bata tu wale.
Kipindi sasa najitanua, baadhi ya wao walikuwa kama watatu hivi.
Mm.
Wewe si fulani vipi? Stori za hapa na pale. Kwa hiyo sasa ikabidi sasa na mimi nionyeshe ule uchangamfu kwamba jamani, bado niko vizuri.
Mm.
Bado niko vizuri. Vipi, mbona kimya sana, ulikuwa wapi? Au ndo mzee wa bata wapi nje?
Mm.
Nikamwambia hamna, sema mambo yalikuwa mengi tu. Basi sawa, basi kama vipi tujiandae ili jioni tutoke kama kawaida.
Mm.
Sasa nikaanza kupiga hesabu.
Wamekutana na bosi sasa, wanapiga mahesabu ya kutumia tu.
Nikaanza kupiga hesabu kwamba hawa jamaa nishazoea nikitoka nao mimi kupoteza milioni 2, milioni 3 kitu cha kawaida. Sasa na leo hii wamenikuta kwamba niko na, kwanza naishi kwa jamaa wangu, pesa yenyewe mpaka nipewe, sasa inakuwaje? Nikamwambia bana, sawa, hamna shida, unaona.
Mm.